Swali la 492, anamu wala aqumu li salati alfajr. Sikilizeni hilo swali, na leo tukitoka hapa tunakwenda kulala. Anamu wala aqumu li salati alfajr, mimi nina kawaida nikilala usiku nalala, siwezi kuamka kwa ajili ya swala alfajiri. Mtu alimuuliza Mtume, hal dhalika min ash-shaytan wama alhal, mimi nikilala alfajiri siamki kabisa, nikiamka jua limetoka na siwezi kuswali, yani sina hamu ya kusali. Je, ni sheitani? Wama alhal, ufumbuzi wake ni nini? Jawab, Mtume anasema an Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud anasema dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan, Mtume alimtaja mtu mmoja, nama lailatan, alilala usiku, hata asbaha, mpaka jua likachomoza. Qala, Mtume alipopata habari akamwambia, dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, huyo ni mtu ambaye amekojolewa na sheitani masikio. Sasa ukimuona mtu amepitwa na swala ya alfajiri, ujue amepigwa mkojo na ibilisi masikioni. Hadithi hiyo rawahu nani? Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Du, kwa hiyo mkojo wa ibilisi rafiki yangu, kumbe ndio maana mtu ukilala alfajiri unakuwa umepigwa sindano ya nini? Umepigwa sindano ya nini? Ya mwana, unakuwa kama mwana vile. Alfajiri mwana, mwana, naona kama nipo jobegi hivi, mwana. Yaani kuna mtu mwingine mpaka unampiga we amka uswali, ujue mkojo, na mkojo wa ibilisi mbaya. Yaani mtu analewa kabisa, nyanga nyanga. Jamani, wale wote tuliomo msikitini, je, alfajiri ya leo mmekojolewa mjakojolewa? Kila mmoja anajua. Naona kuna wengine wanacheka mpaka wameweka mikono hapa. Balil insanu ala nafsihi basira. Mwamba huyu kama tungelikuwa tunaweza kumkamata, tungemdunda tukamuua. Naam, tungemdunda, lakini utamuonaje? Humuoni? Kwa hiyo jamani, tujiandae leo kuamka kesho. Ukiona alfajiri imekupita, usije kusema ndio alisema Sheikh Rusaganya ni Mtume mwenyewe ndio amesema, Bukhari na Muslim. Huyo ni mtu amekojolewa. Mtume ametumia neno mkojo. Mkojo na mkojo wa ibilisi, rafiki yangu, kama umepiga bangi mara ya kwanza, kwa mtu ambaye hajawahi kuvuta sigara, akivuta sigara basi mnaweza mkampepea, anaweza kauliza hapa nipo wapi? Mkojo huo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na mkojo wa ibilisi. Na Waislamu wengi sana tunakojolewa hapa. Waislamu wengi tunakojolewa, wengi. Ha? Mkojo gani? Wewe muulize ibilisi mwenyewe mkojo wako rangi gani, atakwambia. Kwa hiyo ukitaka kujua mkojo wa ibilisi uko vipi, subiri ile alfajiri ya kuamkia kesho Jumatano. Kwa hiyo jamani, tutoke hapa tumekubaliana sisi tuliopo hapa, yoyote atakayeamka kesho hajaswali alfajiri ajue kojo limefanya nini? Kojo nini? Kojo. Unapigwa huku inatokea huku, unapigwa huku afu unabaki unapiga instrument tu chan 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 chan, basi mkojo huo. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Mmenielewa Waislamu? Yaani kupitwa na salatul fajiri, wale ambao mlikuwa hampo, Mtume amesema ukitaka kujua wanafiki watazame katika swala hizi alfajiri na isha, lakini alfajiri ndio zaidi. Wengi tunapigwa. Ukifanya mchezo hata wewe mwenyewe shekhe unaweza ukakojolewa. Yaani ukifanya mchezo hata imamu unakojolewa. Sema maana leo imamu kachelewa hajaja. Sema maana la nimekuja kushtuka mama watoto ndio ananiamsha saa 12 kasorobo. Kojo hilo ushapigwa nalo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sote tutoke hapa tuondoke na tahadhari ya ibilisi kufanya nini? Kutu. Hiyo ni hadithi, usije kusema Rusaganya amezua. Bukhari na Muslim. Tumeelewana vizuri? Tumesoma.